Mwaka 2020 haukuwa mbaya kwa msanii Christina Charles Mfinanga Nandela aka Nandy, ambaye alifungua mwaka na ngoma ya Nanusu ambayo ilitoka mwezi wa pili mwaka 2020, audio ikiwa imetengenezwa na Yogo Beats na kuandikwa na Logic. Blessings zake zilianzia hapa zikafuatiwa na ngoma zake nyingine kama vile Achalizame featuring Harmonize iliyotoka Juni 12 mwaka 2020, Dozi iliyotoka miezi miwili baadaye, yani August 14 mwaka 2020, Dumi aliyomshirikisha mchumba wake Billnass ilitoka Oktoba 17, 2020 na akafunga mwaka kwa kumshirikisha King wa Bongo Flava Alikiba kwa ngoma ya Nibakishie. Hii ni miongoni mwa kolabo kubwa kabisa alizowahi kufanya mwaka 2020 ukiachia ile ya Kata aliyoshirikishwa na Ommy Dimpoz. Baada ya stori zao za mapenzi kuvuma miaka ya nyuma na mpenzi wake William Nicholas Rimo aka Billnass, baadaye kuachana kisha kurudiana, mwaka 2020 pia haukuwa mbaya, umekuwa mzuri sana kimahusiano kwa Nandy kama alivyotuonesha kwenye social media na katika mahojiano na vyombo vya habari. Hatujui mambo ya ndani, maana siri ya mtungi haijuae kata. Nandy akavalishwa pete na mchumba wake wa siku nyingi Billnass, ambayo ilitokea kama surprise wakati akitumbuiza live jukwani usiku wa Ijumaa tarehe 10 April mwaka 2020. Stori hii ikavuma mitandaoni na hata mitaani kwa jinsi tukio lenyewe lilivyotokea. Baadaye zilikuja kuibuka stori za Billnass kupeleka barua ya posa nyumbani kwao Nandy na kupokelewa, lakini Nandy akaja kuzikanusha stori alipohojiwa na waandishi wa habari akidai kilichoandikwa kwenye mtandao wa Instagram ilikuwa ni mistari ya wimbo ambao haujatoka. Ukaribu, uwazi na lifestyle ya mapenzi yao umetengeneza stori kubwa kwa mwaka 2020 kwa mashabiki na wapenzi wa muziki wa kizazi kipya nchini Tanzania. Nandy na Billnass ni miongoni mwa kapo maarufu ambazo wamekuwa wakizungumziwa zaidi kwa mwaka 2020. Januari, Nandy aliufungua kwa kudaka dili la kutangaza pedi za kike, ikafuatiwa na kusaini mkataba kuwa balozi wa nywele za Darling mwezi wa pili mwaka 2020 na baadaye kurenew mkataba wake na nywele hizo za Darling Hair Julai 2020. Akawa balozi wa Siteteleki, alisign ilikuwa mwezi Mei mwaka 2020 na baadaye akaja kuwa balozi wa bidhaa za Azania Group. Nandy anakuwa msanii pekee wa kike Tanzania kusaini dili nyingi, yani endorsement nyingi zaidi ndani ya mwaka mmoja, yani 2020. Mwezi wa saba mwaka 2020, Nandy akatengeneza historia kuwa msanii wa kike ambaye amefanikiwa kuwekeza nje ya muziki kwa kufungua kampuni ya kupamba sherehe na maharusi NB, yani Nandy Bridal. Katika mahojiano niliwahi kufanya naye mwanzoni mwa mwaka 2020, ilikuwa tarehe 2 mwezi wa 3 mwaka 2020, alieleza malengo hayo nilipomuuliza kuhusiana na gap kubwa kati ya wimbo wa Kiza Kinene na Nanusu. Hatimaye akaja kutangaza kuyatimiza malengo hayo miezi minne baadaye, yani mwezi Julai mwaka 2020. Nandy kaumaliza mwaka vizuri baada ya kugonga kwenye vichwa vya habari za burudani Afrika baada ya kunyakua tuzo mbili kubwa ambazo kwanza ni usiku wa kuamkia Novemba 16, Nandy alishinda tuzo ya msanii bora wa kike Afrika Mashariki katika tuzo za African Music Magazine Awards, yani Afrima, akiwapiga chini wasanii kama Nadia Mukami kutoka Kenya, Vimka kutoka Uganda, Zuchu kutoka Tanzania, Maua Sama kutoka Tanzania, Rosa Ree kutoka Tanzania, Akothee kutoka Kenya, Sheebah Karungi kutoka Uganda, Fina Gitu kutoka Kenya na Tanasha Donna kutoka Kenya pia. Usiku wa kuamkia Jumatatu tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2020, Nandy akashinda tuzo za Africa Entertainment Awards USA, yani AEA USA, ambayo akashinda katika kipengele cha msanii bora wa kike Afrika, akishindana na wasanii wakali kutoka Afrika kama Zahara, Yemi Alade, Tiwa Savage, Sho Madjozi, Shasha, Sheebah Karungi, Rema Namakula, Aya Nakamura na Kenza Morsri. Yawezekana ndio maana Nandy amekuwa inspiration kubwa kwa baadhi ya wanawake, ikiwemo msanii kutoka nchini Kenya Tanasha Donna, ambaye alieleza hisia zake na kuomba ushauri kwa Nandy. Bwana, mimi namtakia kila laheri Nandy, endelea kuiwakilisha vema Tanzania kimataifa kwa miaka mingine ijayo. Naitwa Ibrahims. Unaweza ukanifuata kwenye ukurasa wangu wa Instagram Ibrahims_TZ, yani IBRHYMES _tz.